Hapo baadaye katika mahubiri tutaendelea tu hiyo sura. Kwa hivyo uwe makini, maana tutajengea hapo. Luka 24 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Luka sura 24 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Naamini ya kwamba kuna furaha kwa sababu Kristo amefufuka. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako Kristo amefufuka.
Kristo amefufuka.
Na mahali kuna uzima kuna furaha.
Furaha.
Amen.
Amen.
Mahali kuna uzima kuna furaha.
Furaha.
Mahali kuna kifo kuna huzuni.
Huzuni.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kutabasamu na kuwa na furaha kwa sababu Mwokozi wetu amefufuka.
Amen. Furaha.
Hata siku walikwenda kaburini ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakuyasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia. Amen.
Amen.
Petro alipoenda kwa kukosa kusadiki ajabia yaliyotukia, kwa sababu hata yeye alithibitisha, akachungulia pale ndani ya kaburi, lakini hakuona mtu. Kwa hivyo siku ya leo ama tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu na tunasoma habari za hawa wamama wameorodheshwa pale katika sura ya mstari wa 12. Hawa wamama mstari wa 10 wameorodheshwa pale hawa wamama asubuhi na mapema, ambao ni leo, the first day of the week, walitoka asubuhi na mapema. Kumbuka hawangelienda siku ya saba kwa sababu ni siku ya Sabato na kwa hivyo walikuwa wanaamkia Sabato na hakuna vile wangelifanya kazi kama hii. Na kwa sababu hawa wamama wameorodheshwa pale, wamama kadhaa, hawa wamama wao wananitia moyo sana, Mariamu mama Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Bwana asifiwe. Ndio sababu naona wamama ama wanawake huvunjika mbele za Mungu, kwa sababu upendo wao ni wa kweli. Watalia, watafanya kila aina ya hali ya kuonyesha kwamba upendo ni wa kweli. Wamama hawa hawakupata nafasi ya kupaka manukato mwili wa Yesu kwa sababu alikufa Ijumaa usiku. Sasa ikawa wanaamkia Sabato na wangeliweza kufanya kazi kama hiyo. Na ilipofika siku ya kwanza ya juma, alfajiri na mapema, early in the morning, Wakatoka mbio kwenda kaburini. Nia yao ilikuwa si kwenda kushuhudia Yesu aliyefufuka, lakini walikuwa wanaenda kumpaka mafuta mwili wake. Wamebeba manukato ya thamani ya pesa nyingi. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba walipofika pale wakapata hayupo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes, so fast. Amekufa kuamkia Sabato. Siku ya kwanza wamerauka mapema. Kufika pale ameshafufuka. Haleluya.
Amen.
Sijui kama Yesu amefufuka katika maisha yako, kama wewe bado uko katika kifo chake. Kufa lazima, msalaba lazima uandamane na kufufuka. Hawa wamama walikuwa wanafanya kitendo cha dhamani, la sababu kifo hakingeweza kumzuilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kifo hakingeliweza kufanya nini?
Kumzuilia.
Kumzuilia. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumwabudu. Hakuna mwingine aliyekufa na kufufuka kutoka kwa wafu isipokuwa Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna Wayahudi ziliwekelewa jiwe kubwa kiasi ya kwamba kufufuka kwake si kitu cha kubahatisha, kwa sababu swali walijiuliza ni kwamba ni nani aliyebingirisha lile jiwe, kwa sababu lilikuwa kubwa. Haleluya.
Amen.
Yesu amefufuka na si kubahatisha, imethibitishwa na maandiko. Hawa wamama kweli walithibitisha na wakaenda kuambia wanafunzi yale yaliyotokea.